Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, habari. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Command Your Day. Leo nataka tuzungumzie kuhusu vyanzo vikuu vinne vya migogoro kwenye ndoa kulingana na utafiti uliofanywa na Professor Gossman. Katika nadharia yake ya The Gossman Horseshoe alizungumzia mambo manne ambayo yanaweza akaifanya ndoa iweze kuwa na migogoro endelevu. Jambo la kwanza alizungumzia kuhusu swala zima la ukosoaji, criticism. Alisema ya kwamba watu wengi sana kwenye mahusiano hasa ya ndoa na hata pia mahusiano mengine huwa wanagombana au huwa wanatofautiana kwa sababu ya kukosoana kosoana kila wakati. Yaani unakuta pengine wewe unahusiana na mwenza wako, tangu muhusiane you have never acknowledged that person. Yaani kila siku lazima utafute sababu, na kuna watu wameumbwa hivyo, yaani hawawezi kuona wema katika kila unachokifanya. Fanya uwezavyo, lakini lazima watatafuta sehemu ya kukosoa tu. Iwe ni mwanamke uko nyumbani, unapika vizuri, leo umeunga vizuri, chakula ni kitamu, hautasikia compliment yoyote kwamba baby today the dish was amazing. No. Uwe ni mwanaume, mke wako pengine amehitaji umsaidie kitu fulani, ukafanya kweli, lakini pia hautosikia shukurani, asante, ataichukua kana kwamba ilikuwa ni haki yake kuipata. Kukosolewa huwa kunapunguza confidence. Unamkosoa mtu mbele ya marafiki zake, unamkosoa mtu mbele unamkosoa mtu mbele ya marafiki zake, unamkosoa mtu mbele ya bosi wake. Unajua kila mtu kuna watu ambao wanamwamini na wanamkubali. Sasa unamkosoa mpaka mbele ya watu ambao wanamkubali. Hii inaumiza sana, inachosha, inaumiza sana pale ambapo wewe unapomkosoa mtu mbele ya watu ambao wao wanamwamini na kumthamini, alafu wewe unavuka mipaka na kufanya kile kitendo. Anaweza akakaa kimya akalipokea lile swala, ila kuliprocess na kulikubali inaweza ikamchukua muda sana. Kwa hiyo ataendelea kuchukia na ataendelea kutokukupenda, atashusha ile intimacy level kwako, na utajikuta anakuwa na empty love. Yaani anakuwa yuko committed, lakini there's nothing romantic goes on with you. Kwa migogoro mingi sana kwenye ndoa au mahusiano inasababishwa na watu kutoku appreciate vitu vidogo vidogo. Mtu umemwomba pengine 200,000, kafanya 20,000, unasema ah, hii hela gani sasa? Hivi unajua imemchukua muda gani kuweza kutafuta hata hiyo hela ndogo ambayo unaidharau, unaipuuza? Hivi unafikiria amejinyima kiasi gani kwa ajili ya kukupa wewe? Unafikiria yeye hahitaji? Kwa mara nyingi kutokukubali au kutokupokea, kutokushukuru kwa kile ambacho wenza wetu wanafanya ni sababu mojawapo ya kuendeleza migogoro kwenye mahusiano. Jambo la pili ni dharau. Contemption. Dharau. Contempt. Dharau. Migogoro haiishi kwa sababu wanandoa wengi wanadharauliana. Migogoro haiishi kwa sababu wanandoa wengi wanapandikizwa dharau na ndugu zao. Dharau inaweza ikasababishwa na mambo kadhaa. Inaweza ikawa ni kipato, pengine mwenza wako ana kipato kuliko wewe, na hili swala mara nyingi linaangukia wanaume. Unakuta mwanaume ana maisha yake, anaishi zake nini, kwake anaona ni maisha sawa, lakini mwenza wake anahisi ah, maisha gani haya, mbona vitu viko ovyo ovyo, yani kwa nini nimeolewa naye, kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo unakuta anashindwa kuweza kuzungumza na mwenzake, mwisho wa siku anayapeleka nje, akiyapeleka nje anakuzwa, yakishakuzwa moja kwa moja inatengenezwa tafsiri ya kwamba huyu mtu anashindwa kuihudumia familia yake, au huyu mtu pengine sio mwajibikaji, ni responsible 1 2 3 4 5. Dharau, dharau, dharau ni mojawapo ya chanzo cha migogoro kwenye mahusiano mengi.
Kama unamdharau mtu ili kuonyesha how mature you are, just pack your things, walk away with silence. There is no need to argue kwamba imekuwa hivi. No, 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 no. That's a sense of maturity. Ondoka kimya kimya. Sio kila unapoondoka kwenye maisha ya mtu lazima watu wajue. Wakati mwingine ondoka na kuachia watu maswali. Huyu mtu yuko wapi? Mbona tumuone? Lakini sio kuanzia mimi leo na leo, huyu leo mimi na wewe hapana. That's not how life is. Milima haikutani lakini wanadamu wanakutana. Dharau ni mojawapo ya kitu kinachopelekea migogoro kwenye mahusiano kuendelea kushamiri. Dharau kwenye tendo la ndoa, na kuna misemo mingi sana. Haniridhishi, sifurahii tendo, anaanza kutangaza pengine nje ya ndoa. Mwanaume anaweza kuwa amesema mke wake ni mchafu, haeleweki, afanye hivi na hivi. Si umsaidie kuwa msafi? Hakuridhishi kwa namna gani? Mnashirikiana kwenye tendo? Dharau ni mbaya sana. Dharau huwa inaua hamasa. Dharau huwa inaua ushirikiano. Ina broke bond. Unashangaa hauna tena hamasa, na wakati mwingine pia unakosa hata ile amani. Dharau. Dharau inaweza kaanzia ndani, ikatoka nje, ikarudi ndani. Nikiwa namaanisha kwamba inaweza ikawa ni mwenza wako akakudharau, lakini yeye mwenyewe akaipeleka habari yako au changamoto yako nje, watu wakakudharau, na baadaye familia yako ikiwemo watoto wako pia na wao wakakudharau tena. It is very hard, it is very painful. Inaumiza sana kihisia pale ambapo watu ambao walitakiwa kukuheshimu na wao pia wanaanza kudharau. Inaumiza mno sana, inaumiza sana. Contentment ni kitu cha muhimu sana. Jifunze kuridhika na kutosheka unapofanyiwa kitu, sawa? Jitahidi sana uappreciate, ushukuru kwamba asante kwa ajili ya hiki ambacho umekifanya, na imani next time Mungu atakusaidia utafanya zaidi. Lakini sio kila ambacho ukifanyiwa wewe you don't care, ujali. Hey, hey, ndugu yangu, hamwezi kufika, lazima mtaishia njiani. Sababu ya tatu inayopelekea migogoro kwenye mahusiano ni swala zima la kujitetea sana. Yaani hauwezi kuwa mtu wa kujitetea kila wakati. Wewe sio malaika. Yaani ukikosea haukubali makosa. Hapana, mimi unajua imekuwa hivi. Si useme nimekosea mke wangu, nimekosea mume wangu, naelewa, naomba nisamee, I will improve, I'm sorry, please give me another chance. Ah, sijakosea, mimi sio hivi na hivi, siwezi nikapita yule, mimi mtu anamleze, mambo kibao, unajitetea tetea kila muda. Defensiveness, defensiveness is a source of conflict. Never fix a blame, fix a problem. Sasa unadhani pengine ukimwambia labda pengine mimi sio mtu wa namna hiyo, unadhani mimi ni mtu ovyo namna hiyo. Kwa hiyo ukisema sawa, naelewa, ni kweli ulichokisema, naomba nisamee, yaishe, unapunguza mengi. Lakini ubishi, ubishi, mnabishana, mnabishana, mwisho wa siku mnapigana, mnaharibu mali za ndani, mnashusha heshima kwa watoto, mnafaidisha majirani, wanasikia kuna ugomvi, wanakuja kuchungulia, wanaona nyewe ni watu ambao hamjitambui, mambo ni ovyo ovyo, kila kitu kiko shagala bagala, hakieleweki. Defensiveness. Kuna watu wengine wanapenda kweli kujitetea wao, akikaa kwa mtu mwingine, mke wake anaonekana chanzo au tatizo, akikaa sehemu nyingine, mume wake anaonekana ni tatizo. Anavyojielezea, anajitetea yeye sana, Kwamba unajua mimi naelewa, yani mke wangu ni tatizo kweli kweli, yani kama hivi na hivi na hivi. Lakini ukikaa na mke wake, yani mume wangu kwa kweli, yani kila mtu anamsema, yani hamueleweki yani. You people need to admit kwamba nimekosea, I'm sorry, nisamee, nirekebishe, nisaidie. Na njia pekee ya kuweza kumpima mtu anayekustahili pia kuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu ni kuona kama anaweza kukuboresha na kufanya uwe tofauti na vile ambavyo alivyokukuta. Kuna vitu vingine ni asili ya mtu. Kuna mtu mwingine asili yake ni ubishi, kwa hiyo hauwezi kubadilisha, ni nature, inabidi umuelewe kwamba hivi ndivyo alivyo. Tukibishana hapa tunaweza tukakesha usiku mzima na tusipate mwafaka. Kwa hiyo what I'm supposed to do ni kuweza tu kukubali kwamba kweli bwana, naomba nisamehe, imetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Full stop. Lakini ukianza oh, ah, hamwezi kufika popote. You'll never reach anywhere. You will drift all over around lamenting and blaming, but you'll never reach the final conclusion. Never. Never. Defensiveness ni kitu kibaya sana. Admit, I'm sorry. Leo nimechelewa kufika kwa sababu kuna jambo fulani lilitokea. Leo nimefanya hiki kwa sababu kuna hiki kimetokea. Nisamehe, sikuwahi kukuambia. Kuna kitu kimoja kiliwahi kutokea kwenye maisha yangu, ndio maana huyu mtoto sikutaka umjue kwa sababu ungemjua pengine usingenitamani au usingenihitaji, lakini nimeamua nikukwambie ukweli hivi na hivi na hivi na hivi. Just admit, kweli nimekosea, lakini sio wewe unajua, mimi naijua akili yako. Unajua, unajua zikiwa nyingi zinaharibu. Kubali nimekosea ili mtu aweze kuwa na amani. Kwa sababu kuna watu wengine ukikubali umekosea, wanashusha ile mihemko, wanashusha ile ghadhabu, wanashusha hasira, wanabadili maamuzi. Mtu alikuwa anafikiria akufanye nini, afanye kitu gani kwenye maisha yako ambacho kitakufanya umkumbuke. Sio kitu kizuri, kitu kibaya, akufanye nini? Kwa hiyo ukiadmit unaepusha mengi. Jambo la mwisho ni swala zima la stonewalling, kujitengatenga, ubize mwingi. Nilikuwa busy na kazi mke wangu, ndio maana sikupokea simu, sikujibu SMS zako. It is impossible. Hakuna mtu ambaye yuko busy kwa mtu anayempenda. True love will always find a way. Yaani ukiona mtu anakupa sababu ya kwa nini yuko busy, maana yake ni kwamba huyo mtu ana sehemu au ana watu wanaotumia muda wake. Anaweza akawa apokei simu kwa sababu wewe ukipiga simu akapokea unaanza kumfokea. Anaweza akawa apokei simu kwa sababu wewe ukipiga simu kwake akapokea unaanza kumkosoa. Anaweza akawa yani mambo kibao anaepusha. Unampa stress, unamfanya na wasiwasi. Na hapo hamjaonana, mkionana je? Anaamua kukaa kimya. Kwa anakutungia sababu. Stonewalling. Unajua wiki hii ya katikati nimekuwa busy. No, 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 no. Unajitenga tenga na mwenza wako. Unamavoid. Mimi sitaki sasa hivi kuwa na wewe kwa sababu nakuona sio mwaminifu, kwa hiyo utakaa chumba hiki, mimi nikae chumba hiki. That's not life. You need to settle like others. Kaeni chini muweze kuyajenga mambo yenu. Kubalianeni kwamba kwa hiki kilichotokea tutakifanya kwa namna hii. Naomba tuelewane. Simple. Kaeni chini mkubaliane. That's all about. Acha kuleta sababu zisizo na msingi kwa mwenza wako. Huyo ni mtu wako wa maisha yako yote. Hakikisha unatumia naye muda wako vizuri, kwa sababu siku Mungu akimchukua utabaki na maswali mengi sana kichwani. Na ndio maana kwenye maisha kuna watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yetu, alafu anawachukua ghafla, hatujui wameenda wapi. Na kuna wengine pia pengine wanatangulia mbele za haki, na baada ya hapo huwa tunaanza kurealize kwamba huyu mtu alikuja kwenye maisha yangu kwa muda huu mfupi kwa sababu gani? Kila mtu ana mission to fulfill. Pengine kazi yake ilikuwa inaishia kwako, kamaliza kurekebisha, imeshindikana, ameondoka. Na ndio maana ukisoma Tito 3:10 inasema hivi, mtu mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza, mara ya pili, Na mara ya tatu mkatae. Umemwelekeza ameshindwa, ashupazae shingo yake ameonywa mara nyingi inavunjika. That's obvious. Ndivyo mambo yalivyo. Kaeni chini myajenge, kaeni mzungumze, kubalianeni, sameaneni, pendaneni, wasianeni, saidianeni, furahini. That's life of marriage. Ndio maisha ya mahusiano. Naitwa Kalungu Psychomotive. Nimeandika kitabu cha Love Formula. Hiki ni kitabu ambacho kinaweza kusaidia wewe ambaye unataka kuanzisha mahusiano sahihi kwa mara ya kwanza, kwa sababu watu wengi sana wameteseka kihisia kwa muda mrefu pasipo kujua nini hatima yao. Kila mahusiano yanayoingia yanamtesa. Lakini pia kitabu hiki nimekuandikia wewe ambaye unataka kuboresha mahusiano yako, upo kwenye mahusiano lakini kuna vitu haviendi sawa, unataka kuvipaka rangi ili mwisho wa siku muweze kuishi kwa amani na furaha. Hiki pia kinakufaa. Lakini pia nimekiandika kwa wewe ambaye umechoshwa kuteswa na mapenzi, una maumivu makubwa, una vidonda, unatafuta mapenzi ya kweli. Hiki ni kitabu kitakachokufaa. Ni follow Instagram Kalungu Psychomotive na mitandao mingine yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Kalungu Psychomotive. Lakini kama unahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, basi namba yangu ya simu ni 0755 25 60 39. Na kama unahitaji kujifunza zaidi, basi unaweza ukafollow Chomoza News kule Instagram, lakini pia Chomoza TV ukasubscribe, lakini pia unaweza ukaenda TikTok ukafollow Chomoza kwa ajili ya kupata update mbalimbali ya mafunzo mbalimbali katika kituo chetu. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.